Kwa hiyo tulipewa mamlaka juu ya nyoka na inge. Ina maana hivyo vitu ukijielewa havitakuzuru. Ukijielewa wachawi hawatakuzuru. Ukijielewa shetani hatakuzuru. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba tumemshinda kwa damu ya mwana kondoo. Tumemshinda kwa damu ya mwana Kwa ukijua kutumia damu ya mwana kondoo vizuri, una uwezo wa kusema enyi magonjwa toka ndani yangu kwa damu ya mwana kondoo.
Kondoo.
Enyi magonjwa toka kutoka kwa watoto wangu kwa damu ya mwana kondoo. Ewe umaskini toka kwenye maisha yangu kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo tunayo mamlaka. Na ndio maana leo nakuja kufundisha jinsi gani ya kushambulia nguvu za giza. Kumshambulia shetani na uzao wake.
Amina.
Yeye ndiye anayeleta matatizo, analeta shida ndani ya maisha ya watu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana wewe ambao unaandika, andika. Mungu anapotia uadui kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke. Mungu anapotia uadui kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke, ina maana kuna vita vinavyoendelea kati. Haleluya.
Amen.
Mungu anapotia uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa, ina maana kuna vita vinavyoendelea. Kuna vita vinavyoendelea kati ya uzao wa mwanamke ni taifa, na uzao wa nyoka nao pia ni nini? Ni taifa. Dunia tunaishi mataifa mangapi? Mawili. Taifa ambalo ni uzao wa mwanamke kabisa. Nikisema uzao wa mwanamke ninamaanisha kwamba uzao wa Seti baada ya Kain, ya Abili kufa.